Tazama mbingu ni mali ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Huo ni mstari wa 12. Mungu anataka nini kwako? Hafu hapa anasema tazama. Anakuwekea msingi, anakupa picha mahali ambapo unapoweza kuanza kujipima au kupata nguvu ya kuona uzito wa neno hilo, nini Mungu anataka kwako. Amen. Anasema tazama mbingu na mbingu ni mali ya Bwana, na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Alafu hapa juu anasema Mungu anataka nini kwako? Wewe hapo ni miongoni mwa watu au wa vitu vinavyojaza nchi. Katika Zaburi ya 24 anasema dunia na wote wakao ndani yake. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana, dunia na wote wanaokaa ndani yake. Maanake na wewe wote ni mali ya Bwana. Haleluya. Sasa huyu Mungu anayetaka nini kwako ndio aliyeweka vitu, aliyeweka dunia, akakuweka na wewe. Sasa anaambiwa Israeli, Mungu anataka nini kwako? Kwa nini upo? Kwa nini umekuja duniani? Unafanya nini? Yaani wewe umekujaje kujaje? Hakuna hata mmoja aliyeketi chini, hata mimi sijawahi kufikiri kwamba huko mwanzo kwamba nije duniani. Nimejikuta niko kwenye dunia. Si ndio? Wangapi wamejikuta tu wako duniani namna hii? Kama umejikuta huko duniani nyosha mkono juu. Nyinyi wengine mlikaa na Mungu mkaandika mnataka kuja duniani. Wangapi wamejikuta tu wapo duniani? Kila mtu hata awe ni mfalme awe ni nani kajikuta tu. Kwani kuna mtoto anayekaa anasema baba na mama mnizae? Si unazaliwa tu. Wah! Hiyo ni kwenye ndoa, nje ya ndoa, kwa kubakwa, kwa namna yoyote, mtu anazaliwa anajikuta yuko duniani, si ndio? Hivyo tu. Umezaliwa katika familia tajiri sawa, familia maskini sawa, lakini unajikuta tu huko kwenye hiyo familia ndo basi. Kuna watu najua wapo hata hapa, pengine wengine wasingetaka, wangeambiwa uzaliwe tena, chaguo utazaliwa wapi, labda wasingetaka hata kuzaliwa Tanzania. Sasa huyu Mungu anataka nini kwako? Nikasema hili ni swali la muhimu sana kwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Lazima ajifikirie, niko duniani, amenileta nani? Yaani haya ni maswali mimi nilikuwa najiuliza pia nikiwa mdogo, akani naanza kupata ufahamu. Cheki baba, cheki mama, cheki situation, alafu nasikia kuna Mungu, alafu kuna jehanamu, alafu kuna mbinguni. Sasa nikaa nafikiri namna nina escape vipi kwa niko duniani, hamna namna. Aidha nikubaliane na ya mbinguni au nikatae niende jehanamu, basi hamna njia mbadala. Kaanza kupiga mahesabu. Sasa huyu Mungu mwenyewe amenileta kwa nini? Sasa kwa nini nimekuja duniani? Kuna sijui kama nyewe wengine, lakini sio wengine nimeshajiuliza hivi, niko duniani kwa nini nafanya nini? Kwa nini nimekuja duniani? Sasa Mungu kwa nini umenileta? Bwana asifiwe sana. Baada ya kujua kwamba ukikosea na ukashindwa kutembea katika njia ya Mungu kuna kwenda kwenye moto. Sasa kwa nini sisi nisingekuja? Ili ni sababu nimetokea na sina njia mbadala, lazima nifuate Yesu vizuri. Nimeshindwa kufuata Yesu, tenda jehanamu. Yaani aidha umempokea Yesu, umeshindwa kumpokea Yesu, moto uko wazi. Hebu sema moto uko wazi. Moto unakusubiri, hamna njia mbadala. Kwa hiyo ikanipa kuwaza sana. Baadaye nikakubali sasa hamna namna. Ni kumkubali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kujua Mungu anataka nini kwako. Yaani ni swali ambalo unapaswa kujiuliza mara nyingi mno. Sio kama hivi kwamba nimerudia kuzungumza usema si alishazungumza. Yaani ni swali ambalo unapaswa kujiuliza bila shaka kila baada ya lisali moja au kila dakika tu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwa kadri ambavyo unajiuliza ndivyo ambavyo unaweza kukasogea au kayafanikiwa kutembea katika hayo makusudi ya Mungu na maisha halisi ambayo Mungu alikuwa anayataka uyaishi. Mateso yetu na mambo mengi na kuhangaika kwetu ni kwa sababu hatujui nini Mungu anataka. Na kama tujajua, labda hatuja react, hatujatoa mwitikio. Kama tumetoa mwitikio, labda hatujatoa mwitikio wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Ili kutembea katika hayo. Kwa sababu hamna kitu kimoja, hamna kitu cha muhimu sana katika dunia zaidi ya kuishi sawa sawa na yule aliyekuweka anavyotaka uishi. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikagusa katika maeneo mbalimbali kwa mifano halisi kwamba kama unaingia kwenye ofisi yoyote, akili yako ikiwa timamu, Utataka kujua bosi wako au ofisi yako inakutaka nini, au nafasi yako inakutaka nini, majukumu yako. Hebu sema majukumu yangu. Sema tena majukumu yangu. Sema tena majukumu yangu. Ndio hivyo. Yaani ni hiyo tu, very simple. Ili usipishane na bosi wako, ili mpasiwe mambo yasiende vibaya, ili hata mwenyewe usijiletee mahuzuni na mateso. Tumikia kusudi la wewe kuwepo mahali hapo. Sijui kama mnanipata vizuri. Tumikia kusudi la wewe kuwepo mahali hapo. Mwambie jirani yako, tumikia kusudi la wewe kuwepo mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Very simple. Tarahisisha kila kitu, hiyo mizigo na misukosuko yote itaisha. Ukijua ofisi yako inakutaka nini, ukijua nafasi hiyo ulionayo inakutaka nini, ukijua kama ndo bosi wako, bosi wako anataka nini. Kwa wakati wote na muda wote unafikiri vile ofisi yako inakutaka. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuchambua na kuelewa kila kitu katika lile eneo lako husika uliopewa. Kuna wafanyakazi humu ndani? Punga mkono. Inaweza kuwa una biashara yako au una nani yako. Hata kama ni mkulima, si unajua shamba inataka nini? Kilimo kinataka nini? Hata kama ni mfugaji, ufugaji unataka nini? Hata unafuga kuku, ufugaji wa kuku unataka nini?